Hey, mambo vipi? Habari ya mapambano. Nikaribisha sana katika somo letu la siku ya leo. Unaendeleaje huko uliko? Mambo yanakwenda vizuri? Okay, kama ambavyo nilikuwa nimesema tutakuwa na program yetu. Andaa kalamu yako na karatasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata mafunzo. Hakikisha unaandaa kalamu yako na karatasi, unapata mafunzo. Niambie uko tayari kwa program? Niambie uko tayari kwa program. Okay, karibu sana katika programu yetu. Kama ambavyo tulikuwa tumesema, tumekuwa tumetoa taarifa kuhusiana na kuwa na mafunzo yetu. Tutakuwa na program ambayo inasema jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku, jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku, safari inayoanzia nyumbani. Safari inayoanzia nyumbani. Tutakuwa na masomo 12 katika hii program na leo ndio tunaanza. Kwa hiyo nikukaribishe sana, naamini pia itakuwa ni muda mzuri wa wewe kuweza kubadilisha ufahamu wako katika hii safari ambayo leo tunaianza. Lakini pia katika programu hii, kitu cha kipekee zaidi, tunatoa ofa ya sapoti ya mwezi mzima. Tunatoa ofa ya sapoti ya mwezi mzima kwa wale ambao mko serious, nataka kufanya mradi wa kuku au ni mradi wa bustani, safari inayoanzia nyumbani. Kwa hiyo kutakuwa kuna opportunity, kutakuwa kuna fursa ya wewe kuwa sehemu ya programu hii na kupata usaidizi wa muda wa mwezi mmoja. Unatakiwa ufanye nini? Hakikisha unakaa mpaka mwisho na hakikisha unafuatilia kujua huo utaratibu unakuwaje ili usiachwe nyuma. Karibu sana. Tutakuwa tukianza leo, somo letu litakuwa linaitwa msingi wa mafanikio. Hii ni moduli ya kwanza. Kumbuka ni program, kwa kama ni program manake ina kitu inaitwa moduli. Moduli ni somo la kwanza kabisa au ni somo mama, niseme hivyo, ni somo mama tutaweza kuangalia. Linasema msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio, msingi wa mafanikio. Hiyo ndio itakuwa somo letu la kwanza. Programu yetu tunaita jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani. Sasa manake nini? Manake nini? Manake ni kwamba jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani. Kama nilivyosema, kitu cha msingi kabisa ni kukupongeza. Unajua safari yoyote ni hatua. Sasa katika hatua huwezi ukapiga hatua kama hakuna sehemu imeweka mguu. Kwa sehemu ya kwanza kabisa ni kupiga hatua. Yaani picha ulionayo, ndoto ulionayo kuhusiana na maisha yako ya miaka 10 ijayo, lazima kuna mahali inaanzia. Sasa ndio tunaanza hivyo, na nataka uweze kuwa makini sana, kwa sababu haya maisha ni matokeo ya ufahamu tulionao. Ngoja nikupe kitu kimoja hapa kabla hatujaweza kufika mbali kabisa, kwa sababu natamani kuna kitu kikuingie kwenye akili ili mambo yaweze kubadilika. Iko hivi, kiwango cha maisha ulionayo sasa hivi, yani kiwango cha maisha ulionayo sasa hivi ni zao au nisema ni display ya ufahamu ulionao. Yaani niwekeje uweze kuelewa kiwango cha mafanikio ulionao sasa hivi. Kuna hii statement tunasema, kama ukiona umetosha kujifunza, kama ukiona umetosha kujifunza, simple, unafanya hivi, unaenda kuangalia pesa ulizonazo, Unaweza kuangalia pesa ulizonazo kama ni kwenye godoro, benki na nini. Kiwango cha zile pesa utakazoziona ndio sawasawa na ufahamu ulionao. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba umelizika na ule ufahamu uliona, umelizika na kile kiwango cha pesa ulichonacho? Umelizika na kile kiwango cha pesa ulichonacho? Kama hujalizika, njia ipi ya kuonesha kwamba hujalizika? Commitment kwenye kutafuta ufahamu. Sikiliza vizuri, kuna tofauti kati ya ufahamu na maarifa. Hapa pia mna confuse. Kuna tofauti kati ya ufahamu na maarifa. Maarifa sio ufahamu na ufahamu sio maarifa. Sasa unatakiwa uanze kuweka mkakati wa kutafuta kitu kinaitwa ufahamu, sio maarifa tena. Ukishakuwa mtu mzima una maarifa tayari, ila kitu gani ambacho unakosa sasa? Unachokosa ni jinsi ya kuyafanya yale maarifa yalete matokeo, kwa sababu maarifa manake nini? Maarifa ni taarifa zilizopangiliwa kwa utaratibu. Ukisikia huyu mtu anasomea nini bwana, anasomea labda business administration, ina maana wamemkusanyia maarifa, taarifa kuhusiana na mambo ya utawala wa biashara, wakamrundikia pale. Na siku zote maarifa yana kitu kinachoitwa what and why. Maanake nini? Nini na kwa nini. Wewe sasa hivi unajua kabisa vitu vingi kuhusu maanake nini na ni kwa nini. Sasa haufanikiwi kwa kujua, kwa kuwa na maarifa, unafanikiwa kwa kuwa na ufahamu. Kwa kuwa na ufahamu maanake nini? Kwa kuwa na ufahamu unajua sasa how to do. Kitu ambacho ni ghali duniani sio maarifa. Kitu ambacho ni ghali duniani ni ufahamu, na ndio maana waliofanikiwa ni wachache. Kwa nini waliofanikiwa ni wachache? Hatufanikiwi kwa sababu tunajua, tunafanikiwa kwa sababu tunachokijua kinafanya kazi. Full stop. Jamani, mmenielewa? Nione komenti zenu hapo chini, nione moto moto kama mmeelewa. Sasa mimi kila siku nikikaa chini nikisema sasa wasi nimeshawafundisha imetosha, nagundua bado. Kwa nini nagundua bado? Nagundua bado kwa sababu hamchukui hatua. Na kama hamchukui hatua, mimi sina maana ya kuonekana kwenu, kwa sababu umaskini unafukuzwa kwa majitu kuamua kuwa serious kwenye kuchukua hatua. Kama watu hawachukui hatua, hakuna success. Yaani kama mimi napiga kelele hapa hamchukui hatua, ninabidi niendelee kupiga kelele mpaka kieleweke. Ndio maana tumemaliza program tunaanza tena. Yaani mpaka kieleweke, yaani mpaka akili yako iwake. Kwa sababu ngoja nikupe siri moja. Hivyo piga hesabu. Wewe ume nani? Ndio maana ngoja leo niwape hii hesabu, sikuwafundisha hii hesabu kwenye kipindi kilichopita. Sikuwafundisha hesabu kwenye kipindi kilichopita. Sasa hivi wewe umetumia miaka mingapi kwenda shule? Miaka 7 umekuwa kwa mzazi wako. Haya, miaka 7 ukaenda shule, tayari miaka 14 hiyo. Miaka 4 ukaenda form 1 mpaka form 4. Miaka 4 hiyo 18. Miaka 2 form 6 20. Miaka 3 chuo kikuu 23. Mwaka mmoja wa kujitolea 24. Miaka 24 unafundishwa tu. Hiyo miaka 24 unayofundishwa ni miaka ambayo ulikuwa unaingiziwa maarifa. Huwezi ukaniambia wewe sasa hivi hujui cha kufanya. Eti mimi sasa nianze kujifanya sasa hivi nasema sasa ndugu yangu mimi naanza kukufundisha kitu cha kufanya. No! Unajua cha kufanya na unajua kwa nini ufanye. Na bahati nzuri zaidi unafahamu kwa nini maskini, unafahamu kwa nini unateseka, unafahamu kwa nini una struggle kupata shilingi 100,000. Unafahamu kabisa una struggle kupata 300,000, unafahamu kabisa una struggle kupata 500,000. Unafahamu kabisa. Lakini sasa angalia, katika hii miaka 24 ambayo umepata shule, ukijumlisha na uzoefu wa mtaani, ukijumlisha na maisha ya kila siku, wewe una kitu kwenye akili yako, kuna kitu. Mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje? Mimi nachofanya hapa, ninakuchochea, ninaamsha yale maarifa, kwa sababu maarifa ni mgodi uliolala. Wewe angalia, unatembea na utajiri kwenye kichwa, Lakini sasa huu utajiri huna, unatembea kwenye utajiri kwenye kichwa, mfukoni empty. Mfukoni empty kwa sababu huwezi kuconvert, huwezi kubadilisha haya maarifa ulionayo kuwa pesa. Sasa ili ubadilishe maarifa ulionayo kuwa pesa, unahitaji kitu kinaitwa ufahamu. Kila mtu andike ufahamu hapo kwenye comment, sema nahitaji ufahamu. Kwenye comment sema nahitaji ufahamu. Mwalimu, nahitaji ufahamu. Sema hapo kwenye comment. Kwa nini unasota? Umaskini sio kukosa maarifa. Umaskini ni kuwa na maarifa yaliyokufa au yaliyozimia. Matajiri wamechukua. Sasa angalia maajabu ya dunia. Watu wote wanaofanikiwa. Sasa angalia maajabu ya dunia. Ukifuatilia matajiri wengi duniani, wengi duniani hawajaenda chuo kikuu. Naomba nirudie. Ukifuatilia matajiri wengi duniani, wale matop hawajafika chuo kikuu wengi. Wakina Bill Gates, wakina Mark Zuckerberg hawakufika kwa vyuo vikuu. Wengine walikuja kusoma vyuo vikuu baadaye baada ya kujipata. Kwa nini? Vitu vyote ambavyo vinakufanya uwe tajiri huwa vinaishia hapa, kati ya miaka 7 mpaka miaka 13. Yaani kati ya miaka 7 mpaka miaka 13. Hizi ndio vinakufanya uwe tajiri. Vinavyoongezeka kuanzia miaka 14 na kuendelea vinapaswa kuja kupush kitu ambacho kimegundulika kati ya miaka 7 mpaka miaka 13. Kitu ambacho mimi leo kinanifanya niishi ni kitu ambacho nimejifunza kati ya miaka 7 mpaka miaka 13. Niliona wazazi wanafanya, nilipokuwa nimepata experience nikasema, ah, mbona naweza nikafanya ufugaji wa kuku? Mbona naweza nikafanya mradi huu? Mbona naweza nikafanikiwa? Haya mambo mengine yote ambayo tunakutana nayo huko mtaani yanakuja kujaza kwenye kitu kinachoitwa kati ya miaka 7 mpaka miaka 13. Sikiliza, wewe leo hujui kupika mandazi, haujui kufuga kuku, haujui sijui kufanya pale. Hayo ndio mambo yaliyofanya watu wamekuwa matajiri. Haya mambo yote ya huku shule wapi sijui nini yalikuwa yanakuja kupush kitu kilichogundulika kati ya miaka 7 mpaka miaka 13. Hicho kinaitwa ufahamu. Sasa angalia maajabu, ulikipuuza kitu cha miaka 7 mpaka miaka 13, ukavalishwa mask ya majitu mazito. Unajua elimu au maarifa tuna complicate, tunaona kama ni lijitu fulani hivi na nini. Ukishaonyesha vitu vya kufanya ufanikiwe ni vitu very simple. Leo nilikuwa kwenye kituo kimoja cha redio, niwaambie kitu gani ambacho nimejadili kwenye redio. Hivi unafahamu kwamba aliyefundisha ujasiriamali, aliyewaingizia kwamba ujasiriamali ni nini, yaani yule mtu aliharibu kila kitu. Nataka leo niwaambie tafsiri ya ujasiriamali, mtakimbia. Mko tayari niwaambie? Niambie hapo, ndio tuko tayari. Nitasema. Nimefundisha kwenye redio mpaka watu wameshangaa, sema, what is this? Yaani ni tafsiri nyepesi ambayo yani hutaki kucomplicate. Lakini sasa unaonyeshwa kama vitu ni mazito, kama unabeba gunia la misumari unabebeshwa na nini. Ndio maana mambo yanakuwa magumu. Mimi nikupongeze kwa kitendo cha wewe kuendelea kutafuta maarifa, kutafuta hizi skills, kwa sababu mimi ninachokifanya sikupi cha kufanya, mimi nakushtua na kuamsha. I say, amka ndugu yangu, tumeshachelewa. Sasa niamke niende wapi, niendaje? Ndio tunakupa kitu kinaitwa skills, tunakupa mbinu, mkakati wa namna gani unaweza ukatoka mahali ulipo tukasonga mbele. Rafiki yangu, tukienda kwenye uhalisia wa maisha, ukiangalia jinsi watu wanavyoteseka, utamani hata kulala. Yaani unalala una raha gani? Jana nimeamka saa 7 nawaza, sasa hao watu nimeshawafundisha na waachaje? Nikamwambia kijana wangu, nikamwambia hebu watumie message watakaopata hao hao, tutaanza. Tuanze mchaka mchaka, angalau mara moja kwa siku. Angalau mara moja kwa siku, kwa sababu na programu zingine zitaweza kufanya mara 3 au mara 4 kwa siku, lakini angalau mara moja kwa siku, kila siku tuongee. Kuna mtu mmoja hapa anaenda kuwa tajiri. Mimi nataka niwaambie, kuna mtu hapa mmoja anatafutwa. Haiwezekani mtu nimetoka kwenye program ya siku nyingi, nimefundisha siku 10 Wisdom Dominion House Business, nimekuja nimefundisha siku 5 tena hii ya kwenu hii, naanza tena. Kuna mtu anatafutwa. Nani anayetafutwa? Ni wewe? Sijui. Mimi nikukaribishe sana kwa sababu nasema hivi kwa sababu naelewa kitu gani ambacho unakitafuta. Wewe utafuti maarifa, unatafuta ufahamu. Ufahamu Ni jinsi ya kufanya vitu vitokee. Ufahamu manake nini? Andika sasa hapo. Manake sasa nisije kumotivate sana alafu kashinda cha kuandika. Andika hapo, ufahamu ni nini? Ufahamu ni mwanga. Ni mwanga. Ufahamu ni kujua jinsi ya kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Jinsi ya kuchukua hatua. Huwezi kufanikiwa kama hujachukua hatua. Na kitu kingine ambacho hamjui, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi unaweza kuona mambo ni magumu sana, unaona vitu siviwezi kabisa. Nikikwambia hivi unipe picha ya mwezi mzima, au nikwambie unipe picha ya miezi mitatu, unaionaje kuhusu maisha yako ya kila siku? Iko hivi, utaanza kuona Mungu wangu, sasa nitapata wapi pesa? Sijui kitakuwaje, nikipata pale itakuwaje na nini. Ngoja niwaambieni siri, mnafeli kwa sababu mambo ya mafanikio, mambo ya kesho ni mambo ya Mungu. Huna uwezo wewe wa kuamua chochote kuhusu kesho, kuhusu kesho kutwa. Mungu anachotaka, anataka aone imani yako, umechukua hatua. Mbona kila siku unalimbikiza mavitu na uchukui hatua? Kitendo cha kuendelea kulimbikiza mavitu na uchukui hatua, ndio maana umaskini hauondoki. Kitendo cha wewe kusema hivi, na niko tayari, wacha nianze. Mimi nakumbuka rafiki yangu mmoja aliyewahi kuniambia kitu kimoja ambacho ninaamini kinafanya kazi. Alisema, Ahazi, nilichobaini kwenye maisha, watu wote waliofanikiwa ni watu waliokuwa majasiri wa kuchukua namba moja, hatua moja. Kilichotokea 2, 3, 4, 5 ni za Mungu. Ufahamu, kwa nini unatofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine? Ufahamu unamsaidia mtu kuanza. Ukishaanza, Mungu anaanza kufungua milango. Tutumie sasa lugha ya Mungu, samahani, tukifundisha kwa akili zetu kawaida hamuelewi. Mungu anataka uchukue hatua ya kwanza. Ukishachukua hatua ya kwanza, zinazofuata zinafuata. Halafu sasa maombi, fanya hivi, sema hivi, Mungu umesema hivi, ngoja niwafundishe jinsi ya kuomba sasa. Mungu umesema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nimegundua hilo. Kwanza naingia kwa toba. Natubu, naomba unisamehe. Kutubu unajua maana yake nini? Kutubu ni kugeuka. Kutubu sio kusema Mungu ninatubu. Kutubu ni kuchange your mindset. Kwamba nimegundua nimeteseka kwa sababu mimi nilikuwa mjinga. Mungu naomba unisamehe. Naomba rehema zako. Rehema manake ni huruma. Naomba unisamehe. Huruma manake ni unapewa msamaha ambao hukustahili. Wewe ni mzee sasa hivi. Sijui umekaribia kustaafu au umestaafu. Umeshapoteza muda huko nyuma. Mengi hivi. Haya, wewe ni binti unapambana. Kitendo cha wewe kwamba una miaka 20, 23, 24, unaanza kuzingatia maarifa. Mungu ana mpango na wewe. Yaani ukishaona wewe una miaka 20s, alafu uko very serious kwenye kutafuta information, my friend, your future is bright. Yaani wewe future yako ni kubwa kuliko. Haiwezekani miaka 20 unaanza kuwa serious kwenye mambo kama haya. Mimi mtu ambaye mimi akili haiko timamu hawezi kunisikiliza hata siku moja. Kwa sababu mimi sijaambiwa huku duniani nije nitengeneze vilaza. Nimeambiwa nije nitengeneze majitu ambayo yatatisha, magiant. Ukiona umemudu kunisikiliza mimi mara moja mara mbili, ukarudia tena, wewe ni mtu wa tofauti. Kwa sababu mimi sifundishagi watu ambao ni goigoi. Mambo yangu mimi ni magumu. Sasa kitendo cha una miaka 20 unafuatia mati, wewe Mungu anakuandaa kuja kuwa mmiliki wa makampuni yako mwenyewe, sio kuwa mfanyakazi wala sio mtu wa kupata shilingi 10,000, shilingi 20,000 kwa siku au shilingi milioni 1 kwa wewe. Tunazungumzia mtu wa 8 digit, milioni 10 na kuendelea. Kwa sababu gani? Unapokuwa na miaka 20 unaanza kutafuta information, unaanza kupangilia vitu vyako, unaanza kuona kuwa serious. Rafiki yangu, wewe ni mtu wa tofauti. Una miaka 30 unatafuta information. Kuna majitu sasa hivi yako huko yanaangalia mavitu ya ajabu ajabu kwenye ma TV. Mimi sijui movie, sijui kumefanyaje. Unafurahi. Ukisha unajifunza kitu ambacho kinakufurahisha, ujue kinakula akili yako. Hiyo ndio mindset ya ufahamu. Chochote ambacho kinaingia kwenye akili yako kutransform, unakuta kichwa inauma. Kichwa inauma, unawaza kwamba hivi nafanyaje? Nachukuaje hatua? Nachukuaje hatua? Mimi nakumbuka nilipokuja Arusha 2015 ni houseboy. Kila siku najiuliza swali. Hivi Mungu, mbona mimi sasa ni houseboy? Mungu anakuambia hivi nakutengeneza. Nasema kivipi sasa? Ikifika jioni naandika, najifunza, nimejifunza nini? Nimejifunza nini? Nimejifunza nini? Sasa nafikiri nilikuwa kwenye 20s pia.
Nilikuwa kwenye 20s kipindi hicho. Ha! Sasa hivi nishaanza kutengeneza mifumo yangu mwenyewe. Inaenda. Kama una miaka 30 hapa katikati kabla ya 40, unatafuta information na uko serious, unaandika, unapangilia vitu vyako. My friend, your future is brighter. Una kitu ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili yako kikubwa. Hakuna kitu kikubwa chochote kinatengenezwa na lijitu lisilojifunza. Never. Hawa wanaishiaga kuwa wachuuzi. Nimewambia mniambie hivi, mmesema au? I like that. Amen mwalimu, ndio mwalimu. Ah, ndio ziko mbili tu. Na nyinyi na nyinyi. Nikiwaambia kitu mnafanya chap chapu, mimi nasahau. Mambo ni mengi. 7 ndio hapo ziongezeke. Zikifika 5 naambia. Nilichokuwa nataka niwaambie. Step 4 za uchumi ambazo leo nimefundisha redioni. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimeshangaa. Yaani nimepata hiyo revelation ambayo sijui ni ngoja kwanza ni mkamilishe hapo nitawaambia. Sasa manake ni nini? Manake kama unaanza kudedicate, unatafuta maarifa, unatafuta maarifa, Mungu anakuandaa. Mungu anakuandaa. Ndugu zangu, kuna pesa ambayo hutakaa uipate. Kuna pesa hutakaa uipate mpaka kiwango cha akili kikue. Hizi pesa ambazo ni chini ya milioni utapata, utabahatisha. Kuanzia milioni na kuendelea. Sio mbaya ukifosi fosi mpaka milioni 3 utapata. Lakini kuanzia milioni 4 na kuendelea, we. Huwezi kupata hizo hela. Utasikia kwenye bomba. Hizo zinahitaji akili. Kuna pesa zinataka nguvu na kuna pesa zinataka akili. Pesa kuanzia milioni 4 na kuendelea zinataka akili. Zinataka uwezo wa akili, capacity strong. Yaani jitu ambalo akili yake inaeleweka. Na tunasema hivi ni akili iliyosukwa. Sio akili na jaza jaza mataarifa hovyo hovyo tu, umesikia hapa hapa hapa. Akili iliyopangiliwa iliyosukwa kimkakati. Akili iliyopangiliwa iliyosukwa kimkakati ndio inaweza kaenda milioni 4 na kuendelea. Tofauti hapo hamna. Na kuna watu nashangaa, yani mtapotea duniani kupata milioni 10 kwa mwezi ni ndoto. Lakini ni vitu vinawezekana. Lakini sio vinawezekana kwa sababu tunasema vinawezekana. Vinawezekana kwa kusukwa kimkakati. Jamani, ifike wakati tujue kwamba kipi kinatakiwa kifanyike ili tupate nini. Ikifika hiyo point, na hatutakiwi kuwa wengi. Tunahamasishana hapa, lakini tukishatoka, wewe angalia, umetoka unaenda umelala. Unapataje usingizi? Watoto wanatakiwa wakasome shule zinazoeleweka. Yaani kila siku wewe watoto wako wanaenda kusoma shule ambazo unajua kabisa hapa no future. Mtoto ni udongo ambao chochote anachoingiziwa. Lazima uelewe kwamba miaka 3 ijayo badilisha mfumo wa shule za watoto wako, wakasome shule za kufikiri. Na shule za kufikiri sio hela ndogo. Sio hela ndogo. Sasa lazima unaumia, unaumia, unaamka. Haya basi sawa, watoto wako wameshasoma. Ndugu zako. Unaacha urithi gani kwa hao ambao wapo? Watakukumbuka kwa nini? Hawezi kukumbuka kwa manyumba, kwa magari uliyoyaacha. Yanawapotea. Wanakumbuka kwa msingi wa information ambayo umewaachia. Mimi kila siku nawaambia watoto wangu, mnaniona mimi baba yenu nasoma kila saa. Kila saa mkiniona na vitabu, nimebeba begi la vitabu. Leo nilikuwa naenda redioni, nimebeba begi langu la vitabu. Kwa sababu nilikuwa naenda kurekodi vipindi vya karibia mwezi mzima. Nimebeba begi langu. Yule mwandishi akasema, mbona umebeba begi hivi? Na unaongea hujaandika, yaani unaongea bila kusoma vitabu yako. Nikamwambia we, hapa sijaja kusoma, hapa nimekuja kutengeneza kipindi. Lakini hivi vitabu vinasomwa kila sehemu. Kila sehemu vinasomwa. Kuna kitabu nasoma, huyu jamaa anaitwa huyu jamaa, hawa ndio waliotengenezea mashule ndugu yangu. Huyu jamaa anaitwa JD Rockefeller. Ndio hawa walioleta mapinduzi ya viwanda. Huyu jamaa ni bilionea kwenye issue ya oil Marekani huko. Nenda ka Google tuandika John D. Rockefeller, utajua ni nani. Kamwandikia mtoto wake barua 38, anamwambia maisha yanatakiwa ufunge mkanda my friend. Usipofunga mkanda hayatokei. Hayatokei. Huyu jamaa, hizi ni barua amemwandikia mtoto wake, angalia ziko barua 38. Ziko 38. Hii ameandika mwaka 1897. 1897. Imagine. Sasa hivi mimi niko barua ya 12. Amemwandikia mwaka 1918. Yaani unaona kabisa kwamba maisha kumbe sio legelege, inabidi usome uwekeze kwenye mind. Sasa unashangaa mtu yupo yupo tu, unamwambia ise chukua hatua, tuanzie hapa, analegea. He, unasema Mungu wangu. Lakini inafika point unaambia Mungu, lakini natamani, hapana, haiwezekani. Kwa nini usikilize haya mafunzo alafu kama mtu wa kawaida? No, haitakiwi.
Haitakiwi. Haya, ngoja nifundishe hichi afu ndio niendelee kufundisha nilichotaka kuwafundisha. Waheshimiwa, kuna hichi kitu hapa nataka niwaambie. Kumbuka somo letu ni msingi wa mafanikio. Kwa hiyo mimi na kufundisha utakachochukua ndio hicho hicho. Lakini lengo langu nataka uelewe. Kuna steps za economy, steps za uchumi. Sijui umefundishwaje huku kwenu, lakini wewe nisikilize mimi hapo itakusaidia. Steps za uchumi. Steps za uchumi ziko hivi. Step ya kwanza tunaita trade. Trade manake ni uchuuzi. Uchuuzi manake nini? Uchuuzi, wacha niandike zote hapa alafu nitazielezea ili upate tofauti moja kwa moja. Step ya pili ni business. Ukisema nasema ni mfanyabiashara, hii tunasema ni biashara. Hii ni step ya pili. Step ya tatu inaitwa entrepreneurship. Entrepreneurship. Ndio maana nasema aliyowafundisha ujasiriamali mwanzoni, huyu mtu mimi inabidi atafutwe. Alikosea sana, sijui amewafundishaje. Huyu inaitwa ujasiriamali. Sasa sijui neno ujasiriamali ni sahihi. Haya, namba 4 ni investment. Tunaita uwekezaji. Hii ndio level ya mwisho ya uchumi. Ukishafika hapa ndio unakuwa umeingia kwenye kitu kinaitwa financial freedom au uhuru wa kipato. Sasa angalia kinachotokea. Trade ni uchuuzi. Uchuuzi maana yake nini? Nataka nitumie product ya mayai ya kuku. Nataka nitumie project ya kuku kwenye mayai. Mayai ni haya haya, lakini angalia jinsi yanavyoenda kwenye hizi steps. Kwenye trade ni uchuuzi. Uchuuzi ni kuuza na kununua. Yaani unajua kwamba mayai yanapatikana kijijini, alafu kuna hoteli fulani mjini umeipata. Kwa unakwenda kijijini unasalaliza, alafu unaleta kwenye ile hoteli. Hiyo tunaita ni uchuuzi, kuchuuza. Sawa? Ili ufanikiwe kwenye hii biashara ni mguu wako na machimbo yako. Hii ndio step ya kwanza kabisa. Unaweza ukaanza nayo, lakini sioni sababu ya kwanza na hiyo step. Ili ufanikiwe hapa, wewe unacheza na bei. Umenunua shilingi 100, unauza 200. Unauza 200. Faida yako ni shilingi ngapi? Shilingi 100. Basi. Step ya pili inaitwa biashara. Biashara manake nini? Biashara unatengeneza mfumo wa kujiendesha. Mfumo wa kujiendesha. Biashara ni uchuuzi huo huo, lakini ni uchuuzi uliochangamka. Kwa mfano, badala ya kwenda kuwauzia watu, wewe ukaanzisha duka ambalo unaweka senta ya mayai. Mayai ni yale yale. Wanakuja pale wanapata tray moja, tray mbili na nini, na maisha yanaendelea. Hiyo tunaita ni biashara, business. Mtu anaweza kaanzisha kampuni, lakini ni kampuni ambayo ni biashara. Ametengeneza mfumo, labda mfumo wa masoko, mfumo, lakini bidhaa ni ile ile inaitwa mayai. Haya, entrepreneurship ambayo ndio ujasiriamali, tulipaswa kufundishwa hivi. Watu leo ukisema mimi ni mjasiriamali, wanajua unahangaika, wanajua kwamba ni yule jamaa anahangaika na vitu vidogo vidogo. Hey. Ujasiriamali ni uwezo wa kubuni, kuunda mikakati na mfumo endelevu. Kwa hiyo mama wa ujasiriamali ni ubunifu. Sasa ubunifu hauishii tu kwenye ku craft, kutengeneza kitu. Kwa mfano, wengi mmeishia kwenye kitu kinaitwa kutengeneza kitu. Mmetengeneza sabuni, mmetengeneza batiki, mmetengeneza sijui chaki na nini, mmeishia tu kutengeneza ile, mkasema huu ndio ujasiriamali. Unasikia wajasiriamali wadogo wadogo, wale wajasiriamali wakikua watakuwa wafanyabiashara. Huwezi kuwa mjasiriamali alafu ukue ndio wewe mfanyabiashara. Hiyo ni ya wapi? Biashara ni kuchuuza kuliko changamka. Unachukua bidhaa hii umeshaweka katika duka, ni kubwa, inaendelea, yaani hujajiongeza chochote. Ujasiriamali ni ubunifu. Yaani mtu anakuja na kitu ni kile kile, lakini amekileta katika namna fulani ya kiubunifu. Angalia kwa mfano, haya ni mayai. Hapa unasema hivi, no, ujasiriamali, mayai ndio haya, Nawezaje kujifunza kuzalisha haya mayai mwenyewe? Nabidi nijifunze tips za kufuga kuku. Lakini pia haya mayai, kuliko niyauze haya mayai kwa mfumo ambao nitauza shilingi 300 au 500 huku mtaani, no. Kwa nini nisiuze shilingi 500? Ili niuze 500 nifanyaje? Niyaboreshe, niyachanganye haya mayai, niwapatie kuku wangu majani. Nitajifunza ujuzi mwingine. Kwa ujasiriamali ni kuconnect ujuzi mbalimbali ili kuja na kitu ambacho ni cha kitofauti. Kwamba kuliko niuze mayai tray shilingi 8,000, nawezaje kuuza mayai tray shilingi 12,000? Ah, yawe yana ladha, yana harufu na yana kiini cha njano. Good. Nawezaje kuuza haya mayai shilingi 15,000 mpaka shilingi 18,000? Ah, nitengeneze mayai ambayo yatakuwa na sifa ya kutotoleka. Yakiwa na sifa ya kutotoleka, nitawauzia watu wa mashine. Okay, lakini pia kwenye haya mayai kwa nini nisilete kifaranga? Aha, kuliko nikamuuzia mtu wa mashine nikatotoleshe. No, kuliko kwa nini niuze kifaranga shilingi 1800, shilingi 1500? Kwa nini siuze kifaranga shilingi 5,000? Aha, ngoja nijifunze jinsi ya kumlea sasa huyu kifaranga. Nikishajifunza jinsi ya kumlea huyu kifaranga, sasa akishakuwa kifaranga wa mwezi atakuwa shilingi 5,000. Ah, kwa nini nisimpandishe grade nimpeleke kwenye kuku wa miezi mitatu nimuuze 12,000 mpaka 15,000? Aha, nitamlishaje ili kuku apande kidogo aende grade nyingine? Lakini ngoja, kwa nini huyu kuku asinipatie mayai mimi tena afu nirudi kwenye ile mzunguko? Huu ndio tunaita ujasiriamali. Sasa neno ujasiriamali linakuwa kama lina kiugugumizi fulani, kwa sababu kuna majitu ambayo labda yalikuja na matafsiri ambayo yametuaminisha kwamba ujasiriamali sio kuhangaika. Ujasiriamali ni creativity, ni ubunifu, ni mtu ambaye anakuja na buni kitu katika mfumo ambao sio ule wa kawaida. Jamani, mnanielewa kweli? Hebu nione maua, hata maua kama kweli mnanielewa. Manake ni nini? Mjasiriamali ni mtu ambaye nchi zote ambazo zinafanya vizuri leo duniani ni nchi ambazo zimewekeza kwenye kitu kinaitwa entrepreneurship. Leo China imefika ilipofika kwa statement tatu, zote ni za kijasiriamali. Ngoja nikuonyeshe kitu. Statement ya kwanza wanasema hivi, if wakati wanatengeneza mkakati wa kuhakikisha wanaingia duniani, wana take over kila sehemu, kila sehemu duniani, walikuja na kampeni inasema hivi: work hard, work smart and be willing to be paid less and less and sometime lose. Unajua hii statement ikafanyaje? Ikachangamsha dunia. Work hard maanake tufanye kazi kwa bidii, tujitoe na kujitolea, tufanye kazi usiku na mchana, tutaweza kuingia sehemu yoyote duniani na tutachukua kazi, kwa sababu majitu ni mavivu. Aha. Ya pili wakasema, tukisema tufanye kazi tu kwa bidii bila kuwa na ufahamu hatutatoboa. Sasa tufanye kazi smart, to work smart. Yaani ukimpa mchina kazi anakwambia yani yeye kufanya smart ni sehemu ya DNA yake. Aha. Wakaingiza hii work smart, wakasema hivi, tukifanya kazi kwa bidii, tukifanya kazi smart haijatosha, tuongeze kingine, tuwe tayari kulipwa pesa yoyote na wakati mwingine ndogo kuliko kawaida. Walivyoingia na hii kampeni yao wakatake over dunia nzima. Hakuna sehemu ambako hakuna Wachina, hakuna sehemu ambako hakuna Wachina. Kwa nini? Wakishakuja na hii mentality ya kuwork hard, unajua kinachotokea? Watachukua kazi za kila mtu. Watu ni wavivu. Ah, unajua mi nimesoma degree, mi na masters, mi na masters. Utakula masters. Sasa unatakiwa ufanye kazi uanzie hata chini. Mimi na masters nianzie chini, mimi na degree nianzie chini. Unachekesha eh. Wakati wewe unasema unachekesha, wenzako wana kampeni ambayo ni serious. Hii yote ni mindset ya kijasiriamali. Mjasiriamali, nitakuja kuambia baadaye. Investment ni pale ambapo tayari umeshajenga mifumo. Tumesema mjasiriamali mtu anabuni, anaweka mikakati na mifumo inayojiendesha.
Ana connect jinsi gani biashara ijiendeshe. Kwa sababu mwisho wa siku tunachokitafuta ni uwezo wa kuzalisha kiasi kikubwa, kuleta matokeo makubwa kwa kutumia muda mchache. Hiyo inaitwa productivity. Sasa Mchina au mtu yoyote ambaye ni mjasiriamali, hatima yake ni kutengeneza vitu vijiendeshe, kwa sababu si mbunifu. Yule ndio anafaa kuingia kwenye level ya nne, inaitwa investment. Huo unaitwa uwekezaji. Wewe uko wapi sasa hivi? Comment hapo chini. Wewe uko wapi sasa hivi? Level yako ambayo sasa hivi upo, uko wapi? Unachuuza? Upo kwenye biashara? Ujasiriamali au uwekezaji? Comment hapo, ndo nitafurahi kuona comment yako. Sasa angalia, ukitaka kushinda, mtaji wa huyu mchuuzi ni nguvu zake. Wahenga walisema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Walikuwa wanamaanisha mtaji wa maskini ni mchuuzi. Haya, mtaji wa mfanyabiashara ni pesa. Kwa sababu gani? Nguvu ya pesa inaamua ashushe bei au apandishe. Mtaji wa mjasiriamali ni akili, tunasema mindset. Mtaji wa mwekezaji ni pesa. Haya, una kitu gani sasa hivi unataka uchague? Unataka mtaji ulionao sasa hivi ni upi? Mtaji ulionao sasa hivi kama hauna pesa, kwa sababu pesa ni kwenye biashara, pesa ni kwenye investment. Level ya kwanza unaweza kuanza kujitafuta kupitia biashara, lakini na yenyewe itakuchelewesha kwa sababu hapa ni patapotea. Nguvu utachelewa, huna uwezo wewe wa kuextend kwenda sehemu yote. Sikiliza, tunachokipigania hapa na ninachokipigania mimi siku zote ni kuhakikisha tunatengeneza wajasiriamali wanaojitambua, wajasiriamali wanaojielewa. Wajasiriamali wanaojielewa ni wajasiriamali ambao wanatumia kitu kinaitwa mindset, akili zao na vitu zipangilie. Tukiweza kufanikiwa kupangilia akili hapa, hawa ndio matajiri wa kesho. Miaka 10 ijayo, miaka 5, 20 ijayo, tutakuwa na matajiri ambao wanajielewa, sio tajiri wa huyu. Hivi ulishawahi kuonaga familia fulani zimewahi kuwa na pesa, baada ya miaka 10 wana magari yamepaki, wana manyumba lakini yameoza, hayana watu wanakupangisha, magari hayawezi kuweka mafuta. Familia fulani zilikuwa matajiri wakati unakuwa, baadaye unakuja kushtuka, mbona hawa watu vipi wamerudi kwenye wanatembea kwa miguu, hakuna maisha. Wale walifanikiwa kuwa matajiri kupitia business. Namba 2, walikuwa wachuuzi waliochangamka, walikuwa na nguvu ya kuchukua bidhaa China kuleta Tanzania. Mlango fulani ulipofunga wakarudi zero. Ndio maana ogopa kutegemea nguvu ya pesa. Haya, walikuwa labda wana ndugu zao fulani walikuwa kwenye vitengo fulani, mabadiliko yalipotokea sijui ya utawala nini, chali hakuna tena, wamebaki na magari, wamebaki na manyumba, na kwa sababu akili zao zilikuwa hazifanyi kazi, wakawa wanajua kwamba ni kununua manyumba, ni kujenga magari, ni kununua magari na nini. Mwisho wa siku vile vitu vimepotea, network zimepotea, kwa nini zimepotea, wameishia kubaki hamna kitu. Sasa angalia, mfanyabiashara huwa anaenda tunasema anaweza kufilisika moja kwa moja. Mjasiriamali hawezi kufilisika. Yaani utachukua vyote, akili yako ukimwachia, baada ya miaka miwili anarudi tena na anarudi kwa hasira kubwa zaidi. Wewe uko wapi? Twende kazi. Siko popote, ndo unapokea maarifa. Safi, pokea vizuri. Pokea vizuri. Mwingine? Haya, wengine hamjasema. Wengine hamjasema. Check for that. Sasa angalia uko wapi na maisha yaendelee. Kitu gani nataka kusema? Kitu gani nataka kusema? Nachotaka kusema ni kwamba tunapozungumzia jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani, tunamaanisha sio tunakutia moyo, tunamaanisha kwamba inawezekana. Kwa nini inawezekana? Watu wengi leo wanaamini kwamba ili waanze project, kwa sababu wana ndoto kubwa, wanafikiri kwamba lazima waanze kufanya kitu kikubwa. Hapana.
Tukiwa na ndoto kubwa, hatuanzi kufanya kitu kikubwa. Hatusubiri kuwa na shamba ndio tuanze kufanya biashara kubwa. Hatufikiri tuwe na mtaji mkubwa ndio tuanze kufanya biashara kubwa. Hatufikiri kuwa na makampuni, unaenda kuwa na biashara, unaenda kuwa na mabenki, unaenda kuwa na mashule. It is possible. Kwa nini? Unakuwa umefata sheria ya mafanikio. Kwa hiyo tunapoanza leo katika hii safari, yani kama Mungu amekusaidia leo umeweza kuwa sehemu ya hili darasa la leo, usiache likakupita. Ikifika saa 1:30, futa kila kitu, kaa sikiliza, andika, chukua material, chukua hatua zile ambazo tutakuwa tumekuagiza. Na uzuri ni kwamba kwenye hii program tumesema tutatoa ofa ya support ya mwezi mzima. Ofa ya support ya mwezi mzima. Nitatoa maelekezo mwishoni inakuwaje kwaje. Sasa basi, jambo la msingi ni hili hapa. Ukweli ni kwamba makampuni mengi leo yalianzia sebuleni. Makampuni mengi yalianzia sebuleni. Mashule mengi yalianzia sebuleni. Viwanda vingi vilianzia jikoni. Sasa wewe leo ukiona biashara kubwa, unaanza kutetemeka. Zile ni matokeo. Yale ni matokeo, lakini walianza kama sisi. Walianza kidogo. Walianza kidogo wakiwa wana imani kubwa kuhusu kesho. Kwamba one day, one day tutakuwa watu tofauti. Tutafanikiwa. Walianza kama wewe. Walianza kidogo. Usidharau mwanzo mdogo. Maskini ni mtu anayedharau mwanzo wake. Ndio maana anapoteza pesa. Wewe leo una 100,000, unasema nini hiki? Nikiwa na milioni 10, nikiwa na milioni nitaanza biashara. Umeshapoteza ile 100,000 kwa kusema ningekuwa na 100,000. Chochote ambacho hakina thamani ni kile ambacho umekidharau. Ukishadharau mwanzo wako mdogo, huwezi kufanikiwa. Leo tunaanzia nyumbani, pale pale nyumbani. Mimi Mungu amenipatia picha kwamba watu watakuwa wakuu, watafika mbali, lakini sharti lazima waanze, kwa sababu wakianza ni imani. Wasipoanza sio imani. Wasipoanza sio imani, lazima waanze. Ndio maana Mungu amenipa vimiradi ambavyo ukivichukulia simple simple hufanyi. Picha, picha, picha kule mbele. Kuna picha kubwa kule mbele inakuja kutokea. Uzuri ni kwamba hivi ni vitu vinarekodiwa. Kuna siku utakuja kusema jamaa aliongea. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Kuna watu ni wa kawaida ambao watakuja kuwa watu wakuu utakaowaamini. Watu ambao leo wanadharaulika watakuja kuwa watu wakuu siku moja kupitia maneno unayoongea. Lakini sharti tuanzie pale tulipo. Ndio maana nasema jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani. Safari inaanzia nyumbani. Inaanzia pale nyumbani. Usisubirie kuwa na eka 2, eka 3. No. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sasa basi, katika programu hii tunatakiwa tujifunze mambo katika migawanyo mitatu. Ili ufanikiwe unahitaji ujuzi wa aina tatu. Naomba niandike hapa na uandike huko. Ukiona kitu naandika, maana yake na wewe unaandika. Maana yake ndio kitu cha kukiingiza kwenye ufahamu wako. Ukiulizwa umejifunza nini leo, una kitu cha kuongea. Ili ufanikiwe unahitaji skills tatu. Unahitaji ujuzi wa aina tatu. Ujuzi wa kwanza unaitwa ukuaji binafsi. Ukuaji binafsi. Ukuaji binafsi tunaita personal development skills. Huku tunaita ni kujitambua. Huwezi ukafanikiwa usipojitambua. Siku ukijitambua ndio siku unaanza kuishi. Ndio maana kujitambua ni kushtuka. Kujitambua ni kujua wewe ni nani na unaweza kufanya nini. Wewe ni nani na unaweza kufanya nini. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Wewe sasa hivi ni matokeo ya utambulisho ulionao. Umaskini ni utambulisho, utajiri ni utambulisho. Kabla ya utambulisho wa nje, unaanzia utambulisho wa ndani. Ukijitambua ndani ndio unaweza ukaaffect nje. Ukikua ndani unaweza ukakua nje. Usipokuwa ndani, chochote cha nje huwezi kukitawala. Kwa sababu ili uwe mtawala inategemea na uwezo wako. Kama una ndoto ya kuja kuwa kiongozi, na hii ni kwa watu wote, mfanyabiashara ni kiongozi, mjasiriamali ni kiongozi, mtu mwenye familia ni kiongozi. Uongozi unaanza kwa kujiongoza mwenyewe, kwa kuamua kwamba hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Huu unaita ni ukuaji binafsi. Ukuaji binafsi. Ujuzi wa pili unaitwa ujuzi wa fani, tunaita technical skills. Technical skill. Huu ni ujuzi wa fani. Ujuzi wa fani maana yake nini? Kwa mfano wewe leo unataka kutawala kwenye eneo la kuku, mradi wa kuku, una ujuzi. Unataka kutawala kwenye eneo la biashara, una ujuzi wa biashara.
Unataka kutawala kwenye eneo la bustani, una ujuzi? Lazima una ujuzi wa ile eneo unalotaka kutawala. Lazima upate maarifa ya kutosha kwenye eneo unalotaka kutawala. Tofauti na hapo, utasindikiza watu wengine mpaka siku ya mwisho na hutakaa ufanikiwe. Lazima uelewe kwamba hichi nachotaka kufanya ninakielewa. Unakielewa? Lazima una ujuzi. Sasa unaangalia kwamba leo unaenda unasema mimi sina pesa, nichukue mradi nikaingize kuku. Unajua jinsi ya kuwalisha? Unajua jinsi ya kuwachanja? Unajua jinsi ya kuwatibu? Unajua jinsi? Kama hujui, maanake huna ujuzi wa kitu kinachoitwa fani. Sasa lazima tujifunze. Lakini namba tatu tunasema ni ujuzi wa biashara, tunaita business skills. Kwa nini Bakhresa anapika maandazi na sehemu ya utajiri wake umetoka kwenye maandazi? Kwa nini Bakhresa ana ice cream na kuna watu wanauza ice cream miaka yote na sio matajiri? Kwa nini? Wengi sana mnatafuta kazi inayolipa, mnashindwa kujua kitu kimoja, kinacholipa sio fani. Naomba nirudie, kinacholipa sio technical skills, kinacholipa ni business skills na ukuaji binafsi. Simple. Kazi inabaki kuwa kazi, kwa sababu fani ni idea, idea ya biashara. Siku zote hii ndio fomu ya mafanikio. Mafanikio sawasawa na S times BOH mabano jumlisha BD jumlisha MA jumlisha MT. Hii ndio kanuni ya mafanikio, ndugu yangu. Akikwambia mtu mafanikio hayana formula, mwambie ondoka hapo. Mafanikio ni kanuni. Hapa ni mafanikio. 100% ya mafanikio inatokana na S jumlisha B jumlisha H. Hii kwa lugha nyepesi ni idea, ni wazo. Sekta, S ni sekta. Sekta manake ni fani. Sisi kwa mfano tunapambania utajiri kupitia fani ya kilimo na mifugo, kupitia sekta ya kilimo na mifugo. Haya, tunatumia bidhaa gani? Tunatumia bidhaa ya kuku na bustani. Simple. Hii ndio idea. Sasa jumlisha BD MA MT. Hii ni wewe. BD manake ni bidii, MA manake ni maarifa, MT manake ni mtazamo. Hiyo ndio kanuni ya mafanikio. Sasa angalia, 100% ya mafanikio unayotaka leo yanachangiwa na 20% tu ya idea, alafu wewe unachangia 80%. Wewe kuchangia 80% unatokana na ujuzi wa biashara ulionao na ujuzi wa kujitambua wewe ni nani na uwezo wa kujiongoza, tunaita self discipline. Hapo ndio unaweza kufanikiwa. Sasa angalia, wengi sana mna mess up kitu kimoja, mnatafuta wazo linalolipa, mnaacha kujitafuta wenyewe. Matokeo yake ni nini? Mnaingiza pesa kwenye wazo, unaingiza milioni 2 kwenye wazo, unaingiza milioni 3 kwenye wazo, unasahau kwamba lile wazo halitakuzwa na wazo lenyewe, litakuzwa na wewe. Wewe unahitaji nini? Unahitaji bidii, unahitaji maarifa, unahitaji mtazamo. Haya mambo matatu ni ujuzi wa biashara na ujuzi wako binafsi. Hapo ndipo unapoweza kufanikiwa. Tofauti na hapo hauwezi kufanikiwa. Yaani utatwanga maji kwenye kinu na utakufa maskini asubuhi. Hautafanikiwa. Kwa sababu gani? Umetafuta biashara unayolipa, umesahau kinacholipa. Iko hivi, ukipata biashara unayolipa vizuri, maana yake wewe unabidi uilipe biashara mara nne tofauti na ile biashara. Simple and clear. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na program, kwa nini tunaangalia msingi wa mafanikio? Tunaangalia msingi wa mafanikio kwa sababu tunahitaji kujua sisi nafasi yetu iko wapi. Ujuzi wa kujitambua, mimi kama Ahazi kweli nataka kufanikiwa? Yes. Lakini ili nifanikiwe natakiwa nifanye kitu gani? Ili nifanikiwe natakiwa nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Tofauti na hapo utasindikiza watu wengine mpaka siku ya mwisho. Yaani utasindikiza watu wengine mpaka siku ya mwisho. Hakuna siku utaamka asubuhi utakuta mafanikio yameshuka. Jamani, mafanikio yameshuka. Hakuna. Lazima, lazima, lazima uelewe kanuni za mafanikio. Usipoelewa kanuni za mafanikio, huwezi kufanikiwa. Maana yake nini? Naomba nirudie mambo matatu ambayo tunatakiwa tupambane nayo ili tuweze kufanikiwa. Cha kwanza, ukuaji binafsi. Ukuaji binafsi maana yake nini? Ni kujitambua. Sasa hivi wewe ni muoga kwa sababu uliingiziwa taarifa za uoga. Sasa hivi ukiendelea kunisikiliza mimi, nitakuingizia taarifa za ujasiri, utaanza kuinua. Sikiliza niwaambie ni kitu kimoja. Ndani ya mtu kuna kitu kinaitwa seed of greatness.
Ndani ya mtu kuna kitu inaitwa mbegu ya ukuu. Ile mbegu ya ukuu ndio ipo kwa Elon Musk, ipo kwa Bakhresa, ipo kwa Mohamed Dewji, ipo kwa mtu yoyote. Tofauti kati ya tajiri na maskini ni moja. Maskini ameidumaza ile mbegu ya ukuu wakati anakuwa. Tunaita mazingira yanachangia kwa asilimia kubwa kudumaisha ile mbegu au kukuza ile mbegu. Ile mbegu ya ukuu ambayo iko ndani yako inakuzwa na maneno. Maneno manake nini? Unaamka asubuhi, angalia familia za kimaskini, angalia ulivyo mjinga, ile mbegu inakufa. Angalia sasa wewe ni, yani kila saa wewe ni hamna kabisa, ile mbegu inakufa. Ukienda kwa watu ambao mbegu inamwagiliwa, anatiwa moyo, unaweza. Sikiliza, kesho fanya hiki, unaweza, unaweza. Unapotiwa moyo, ile mbegu inaamka, inainuka, inainuka. Ndio maana ndani yako kuna miti. Ndani yako kuna miti ya matunda. Matunda ni nini? Mbegu ya ukuu inavyoota, mbegu ya ukuu inaitwa idea. Mbegu ya ukuu inaitwa wazo. Wazo linachipuka. Wazo linamwagiliwa na maarifa. Wazo linamwagiliwa na ufahamu. Wazo linamwagiliwa na maneno. Maneno unatiwa moyo, unaambiwa unaweza, chukua hatua, anza hapo hapo, chukua hatua, simama. Ile mbegu ya ukuu inaanza kufufuka, inaanza kufufuka. Ndio tunaita ukuaji binafsi, kujitambua, kujitambua. Ukishajitambua tu ukija kupima kiwango cha confidence nilichonacho, ayayayayaya, ni next level. Kwa sababu gani? Confidence inakuja ukiwa unajua proof. Imani manake nini? Imani is a confidence with proof. Sio unakuwa na imani ni kuwa na ujasiri wenye uthibitisho. Ujasiri wenye uthibitisho. Ninafahamu fact na ninafahamu truth. Mimi nimezaliwa kushinda. Ndani yangu kuna mbegu ya ushindi. Mbegu ya ushindi, ili nishinde, nahitaji kuchagua marafiki. Sihitaji rafiki ambaye atakuwa kila saa anasema vibaya. Nahitaji rafiki ambaye anaweza kafufua kitu kikubwa ndani yangu. Rafiki mzuri sio yule kila saa kusema negative, negative. Rafiki mzuri ni yule anayekuonyesha kitu kikubwa ndani yako. Kitu kikubwa kilicho ndani yako. Naomba sikiliza, unaweza. Simama tena, inuka, inuka, tusonge mbele. Unaweza, unaweza. Mimi nakumbuka wakati tuko Dodoma, tulikuwa rafiki yangu mmoja tunazefania. Ili tuweze kutoka tukauze mboga mtaani. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunajikoki. Kujikoki maana yake nini? I say, hivi unajua sisi mtaani kuna vitu vikubwa sana, lakini haviwezi kutoka mpaka tuanze. Sasa tufanyaje? Twenzetu, twenzetu. Tunaishia. Tukishaenda kule tukirudi tunafurahi, tunasema yeah! Ndio maana mbegu ya ukuu inakuwa unapofurahi ushindi mdogo mdogo. Umeanza mboga kwenye makopo, furahia. Umeanza na kukua kwa furahia. Unasikiliza haya masomo serious, unaandika, furahia, chukua hatua. Always celebrate small win. Unaamsha ile mbegu iliyo ndani yako, ndio inaitwa ukuaji binafsi. Ukuaji binafsi. Then ukishakuwa binafsi, mbegu ya ukuu iko ndani yako, inaitwa idea. Sasa ile idea ambayo iko ndani yako inabidi ibadilishwe iwe product, ibadilishwe iwe huduma. Ikiwa product, ikiwa huduma, ndio tunasema inaitwa technical skill. Technical skill. Ndio pale unapoona kwamba mbegu yangu ya ukuu ipo kwenye kilimo, mbegu yangu ya ukuu ipo kwenye biashara, mbegu yangu ya ukuu ipo kwenye bustani. Sasa hiyo ni technical skill. Unaanza kujifunza, kujifunza, kukuza, kukuza, kukuza. Unatafuta expert, wataalamu kwenye hilo eneo wanaofanya vizuri, wenye matokeo. Mwisho wa siku nini kinatokea? Ukishapata hao wataalamu wanaofanya vizuri kwenye hilo eneo, wanakuza kile kitu kilichopo ndani, kinabadilika, kinatoka kwenye kimbegu cha kawaida kinaanza kuwa kitu. Fani manake ni uwezo wa kutengeneza wazo kuwa kitu kinachoshikika, wazo kuwa kitu kinachoeleweka. Umeona? Ndani yenu kuna vipawa, kuna uwezo, kuna kila kitu. Ule uwezo uko ndani. Ili utoke nje na ulete maana, inabidi ule uwezo ubadilike kutoka kwa kwenye kipawa kwenda kwenye kitu kinachoshikika. Alafu sasa kile kitu kikishakuwa kinashikika sasa, ili kiweze kuleta manufaa, inabidi kitengenezewe, kijengwe kwenye kibiashara. Biashara siku zote ndio kitu kinachoweza kikabadilisha fani ulionayo kuleta pesa, fani ulionayo kuipangilia na kufanya mambo makubwa yaweze kutokea. Hivyo ndio jinsi tunavyopaswa kujifunza kimkakati. Tofauti na hapo hamna kitu. Tutaendelea kusikiliza watu wengine, hatutakaa tufanikiwe, hakuna mambo yatatokea, na mwisho wa siku tutaendelea kulia na kujuta, jamani, mambo yamekuwaje, sijui nini. Hapana. Mungu akubariki sana, naongera sana kwa kufuatilia. Naamini umeenjoy hiyo day one au siku ya kwanza ya kuhakikisha kwamba tunajifunza kimkakati kuwa na bustani katika eneo dogo, mradi wa kuku katika eneo dogo, safari inayoanzia nyumbani. Umeenjoy? Nione maua yako napokuonyesha utaratibu sasa wa kuingia kwenye program ya sapoti ya mwezi mzima. Haya, sikiliza sasa. Mimi nakupa tu maelekezo hapa, alafu yafanyie kazi na maisha yaendelee. Sasa iko hivi. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp wenye neno program. Tutumie ujumbe kwenye WhatsApp wenye neno program kwenda 0761 825 808. Tutumie ujumbe wenye neno program kwenda kwenye 0761 825 808. Kama uko serious, unataka kufanya serious mradi wa kuku na bustani nyumbani kwako, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa, yani hujawahi kutuona na hujawahi kutufuatilia au hujawahi kuja kwenye WhatsApp yetu, tutumie, then tutaweza kukusikiliza, tutakuuliza baadhi ya maswali, tutakusaidia. Sasa kama umewahi kutusikiliza na unafikiri kwamba uko serious, tuna special offer kwa ajili yako. Special offer hii, tuna program ya support. Hii ni program ambayo tutakupatia vitu vifuatavyo. Tutakupatia program ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku safari inaanzia nyumbani. Utapata mwongozo kwa njia ya video, audio na maandishi kwa mfumo wa mtandao. Mpaka hapo tuko sawa? Hii program gharama yake ni 133,000. Hii program ya awali. Lengo la programu hii ni kukupa picha na mwanga wa namna gani unatakiwa kufanya vizuri, yaani ujiandae vipi katika mradi wa kuku na bustani, yaani picha ambayo inakuonyesha kwamba kesho itakuwa nani. Sasa kitu kingine, hii huwa inakuwa ni program tu ambayo unapata mafunzo, utaratibu na kila kitu. Sasa kuna kitu ambacho tumekiongeza na ndio sababu ya kuja kwako leo na kukwambia hichi kitu tunachokwambia. Sasa tunafanya hivi, hautalipa 133,000, utalipa shilingi 50,000 peke yake. Hii itakuwa ni gateway ya kuingia kwenye programu kubwa tulizonazo. Inategemea ni programu gani, lakini ni gateway. Tunakupa support, bonus ya support ya mwezi mzima. Mwezi mzima manake ni consultation. Consultation manake ni ushauri, kupangilia mambo, kujua sasa unaanzia wapi, unafanya nini. Sasa lipia shilingi 50,000 sasa hivi kwenda nambari 0766 387914 M-Pesa, lipia hiyo shilingi 50,000, 0766 387914. Halafu sasa hii ni kwa wale ambao mmeshawahi kutufuatilia. Namaanisha ninavyoongea hivyo, wale ambao mmewahi kutufuatilia, hautalipa 133,000, utalipa 50,000. Alafu uingie, tutakupa support ya mwezi mzima. Hiyo ndio ofa ambayo sijawahi kuitoa. Sasa kazi kwako, uko serious, chukua hatua, mambo yasonge mbele. Okay, mafunzo haya yataendelea kwa muda wa siku 12. Tutakuwa tukiendelea, kesho tutaendelea, lakini muda itakuwa ni saa 1:30 mpaka saa 2:30. Naona muda wangu umeshaisha. Hakikisha unakuja on time, tunamaliza on time. Mambo makubwa nitakayo kuonesha yatabadilisha kabisa akili yako. Chukua hatua kwenye ofa ambayo tumetoa hapo. Baada ya kulipa 133,000 lipa 50,000. Unapata support ya mwezi mzima. Alafu pia tutakupatia haya masomo katika mfumo wa video, audio na maandishi kwa mfumo wa mtandao. Haya masomo yamepangiliwa. Mimi hapa najaribu kukuonesha picha kwa haraka haraka kwa sababu hatuwezi kupata muda wa kusema tutasoma kitu kimoja baada ya kingine. Nakupa tips, lakini wewe uko serious, unataka kujifunza, yako masomo 12 hatua kwa hatua. Chukua hiyo hatua sasa hivi na nitakupa fursa ya kuweza kuongea na wewe. Namba ipo kwenye, tumeipini hapo kwenye screen yako. Chukua hatua. Jambo la msingi ambalo nataka nikwambie ni kitu kimoja. Ukitaka kufanikiwa lazima uchukue hatua. Bila kuchukua hatua tutakuwa tunatiana moyo na hamna vitu vitatokea. Mimi nikutakie heri, tukutane wakati mwingine. Enjoy.